Karibuni sana Mheshimiwa Rais, naomba tuendelee kusimama na viongozi wengine naomba mkae tafadhali.
Kiapo cha Waziri Angellah Jasmine Kairuki.
Mimi Angellah Jasmine Kairuki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Angellah Jasmine Kairuki naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Innocent Lugha Bashungwa.
Mimi Innocent Lugha Bashungwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Innocent Lugha Bashungwa naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Stergomena Lawrence Tax.
Mimi Stergomena Lawrence Tax naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Stergomena Lawrence Tax naapa kwamba nitaitumikia vema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ngazi yangu ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa Naibu Mawaziri mliopo, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa Makatibu Wakuu na Naibu Makatibu Wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, Ndugu Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Vile vile napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni Ikulu. Mheshimiwa Rais, mara baada ya kuapishwa Mheshimiwa Mawaziri, ninao heshima ya kumkaribisha Kamishna wa Maadili Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi kwa ajili ya utaratibu wa kiapo cha maadili. Karibu sana Jaji Mwangesi.
Naomba tunaotoa ahadi tusimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya Sheria ya Maadili ya Viongozi wa Umma ya mwaka 1995 ambayo yamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Innocent Lugha Bashungwa ninawaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu, miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepuka mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsi au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, naomba mkae na mweke saini.
Shukran sana, na kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa maneno machache. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri mlio hapa leo, lakini pia viongozi wengine mlioko hapa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa ya kuwasalimu. Nami niwapongeze sana waheshimiwa mawaziri watatu ambao Mheshimiwa Rais amewaamini katika nafasi mbalimbali. Sisi kama bunge tuko tayari kabisa kutoa ushirikiano kwa hayo maeneo ambayo Mheshimiwa Rais amekasimu sehemu ya madaraka yake kwenu. Tunawaahidi ushirikiano, tutaendelea kufanya hivyo kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Angellah Kairuki ameapa leo asubuhi kama utaratibu ambavyo unataka kwamba waziri anapaswa kuwa mbunge, na yeye baada ya wewe kumteua bunge limeshamwapisha na sasa umefanya hiki kiapo kingine mbele yako. Tunakupongeza kwa hawa ambao umeona kwamba wanaweza kukusaidia katika hayo maeneo, na sisi tunawatakia kila laheri katika majukumu yenu. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa fursa hii ya kuzungumza. Asante sana.
Asante sana Dr. Tulia Ackson. Na sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rais kuzungumza na viongozi hao walioteuliwa hivi punde na wageni wote waalikwa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa viongozi wote wa serikali katika nyadhifa zenu tofauti, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nianze na kumshukuru Mungu kutujalia kuweko leo hapa tukiwa wazima, kufanya yale ambayo tumeyakusudia. La pili niwape pole kwa kuwakurupusha asubuhi mapema. Najua Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, ulikuwa Mbeya, kimebidi ufanye unavyofanya, uwahi kuapisha asubuhi. Nakushukuru sana kwa kunitimizia hili, lakini washukuru wengine wote ambao wamekuja kwenye shughuli hii. Niwapongeze walio hapa kwa kuaminiwa. Nianze na Mheshimiwa Angellah, si mgeni kwenye kazi hii, ulishafanya sana, na kipindi ambacho ulikuwa nje umejifunza mengi, na nimeona sasa tayari urudi unisaidie. TAMISEMI ni ile ile ulioiacha, kuna mambo mengi tutaitana tuelekezane nini cha kufanya huko ndani. Kwa ujumla niseme kwamba katika viapo vyetu hapa tunaapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ni dhana yangu kwamba waheshimiwa, mnapo hapa hapa kile kiapo kinakuwa cha kweli, na mnaposema mtaheshimu, mtailinda, mtaitetea, ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muungano wenye pande hizo mbili, na mtatumika sehemu zote sawa kwa jinsi katiba ilivyogawa majukumu. Lakini la pili, kujua mipaka. Mipaka kwamba nchi hii ina mamlaka, Na mamlaka uliowekewa ina ukomo wake. Unapotaka kuvuka lazima upate ruhusa, lazima upate ruhusa ya mamlaka ya juu. Sasa kujua mipaka yenu wakati mnafanya kazi, kwenda juu lakini pia kushuka chini, lazima mjue. La tatu ni siri. Aidha siri imesemwa kwenye Baraza la Mapinduzi, aidha umeitwa ukaelezwa, hiyo ni siri. Na unapotaka kuisema au kuifanyia kazi, ujue jinsi ya kuitumia hiyo siri kufanya kazi. Linaloamuliwa na serikali, wewe kama waziri ni lako, na unatakiwa ulibebe ukalifanyie kazi kwa misingi ile ulioelekezwa. Huwezi kusema nimeelekezwa hivi, mimi sikutaka hivi, lakini imebidi nifanye hivi kwa sababu nimeelekezwa. Huwezi kujitoa. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuambia hayo matatu ya muhimu muhimu. Mengine ya kisekta tutaitana mmoja mmoja, tutakuja kuelekezana. Niwapongeze sana, mwende mkafanye kazi kwa misingi niliyowaambia: kuheshimu katiba, kujua mipaka na kuweka siri za serikali. Asanteni sana, nawatakia kazi njema. Asante sana.